Mgunda Benchika. Kitazama Simba ya Benchika na Simba ya Mgunda, ipi bora sasa hivi?
Kwa upande wangu nikitazama kwamba Simba ya Benchika na Simba ya Mgunda zote ni bora, ila inatofautiana kutokana na malengo.
Okay.
Sababu cha kwanza, Benchika wakati anapewa timu ile ya Simba, malengo ya timu ilikuwa ni kwamba aweze kuivusha Simba kwenda hatua nusu fainali kwa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kuchukua ligi kuu pamoja na mashindano ya kombe la shirikisho ambayo kwa hivi sasa tunajua inaitwa CRDB Bank. Sasa ukija kutazama timu ambayo ilikuja kupewa Benchika na malengo yaliyokuwepo kwamba ni vitu vile ambavyo vilikuwa viendani. Sasa hizi Mgunda pia tunaweza tukasema upepo ambao anautumia mara nyingi ukifuatilia vizuri kwa timu nyingi ambazo huwa zinafukuza makocha anapokuja kocha mpya, wachezaji huwa na morali kabisa ya kupambana. Na pia kinachombeba Mgunda, ameamua kufanya maamuzi magumu. Kuna wachezaji ambao ameamua kuwapa timu kwa hivi sasa, tunaweza kusema wachezaji vijana wale tunamzungumzia Barua na Laza Chasambi. Kuna kitu ambacho wameongeza ndani ya timu, morali ile kwamba wanataka kuthibitisha ubora walionao kwamba ili msimu ujao waweze kuaminiwa na kocha ambaye atakuja. Na ukiangalia kuna mmoja ambaye ni mtu wa karibu sana na Laza Chasambi ambaye ni msimamizi wa wachezaji, ameweza kuonesha au kuweka wazi ujumbe ambao aliutumia Chasambi wakati anajiunga na Simba. Alimwambia kabisa kwamba unapoenda kujiunga na Simba na kushauri nenda na jiunga na Simba kwa hivi sasa, lakini kwa msimu huu kwa sababu umeenda dirisha dogo, nenda katengeneze kwamba hakikisha unapata angalau mechi 5 uoneshe uwezo wako ili msimu ujao uweze kukupa kuweza kupambania namba zaidi. Ndio kitu ambacho Chasambi ukitazama ndio kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mgunda anafaidika nacho. Lakini kwangu mimi siwezi kumlaumu Benchika kwamba alifeli Simba au Mgunda kamzidi, lakini naamini kwamba Mgunda pia huenda anapita na upepo wa ile morali ya wachezaji kuweza kufanikiwa baada ya kocha mpya kuweza kuondoka.
Lakini wanasema kwamba yawezekana wachezaji sasa hivi wanaonyesha bidii kwa sababu msimu unaenda kuisha na usajili unakuja. Kwa hiyo tunaona kama wanasema ni zile mvua za rasharasha.
Hicho kitu inaweza ikawa ni kweli, lakini pia kwamba wanaonyesha kwamba kuna wengine wanajua kuna tetesi kwamba wanajua wanaweza kaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna baadhi ya wachezaji wanatajwa. Tunazungumzia Luis Jose Miquissone, Kibu Denis, Saido Ntibazonkiza. Na ukitazama mchezo wa jana, ishara ambayo Saido Ntibazonkiza aliweza kuonesha kwa mashabiki, na baadhi ya watu wana tafsiri tofauti kwamba labda alikuwa anawaambia mashabiki wa Simba kwamba wapunguze maneno mengi sana ya kuongea mtandaoni, lakini yeye anaonyesha kazi zaidi kwamba, na tunajua kwenye mitandao yake ya kijamii Saido kuna vitu ambavyo alishaonyesha ni ishara ya kuondoka ndani ya kikosi. Kwa hiyo inawezekana pia kwamba wale wachezaji wengine ambao wanahisi wanaweza kuondoka ndani ya kikosi wanajaribu kupambana kwamba labda wanaweza kashawishi uongozi wakaendelea kusalia ndani ya kikosi hicho. Au wengine pia inawezekana wanaomba kwamba Mgunda anaweza kana akaendelea kupewa Simba ili wao wamshawishi Mgunda aweze kuwashawishi viongozi wabaki ndani ya kikosi hicho.
Okay.